Whoever is marshalling the pastors and their families. Whoever is marshalling kina Pastor Damaris Gadi, Pastor Fred, please fanyeni haraka. Muda hatuna. Wa kwanza kuingia Samuel Mauti Nyanchiri, afuatwe na Joseph Atanga Gesuka. Jipange jinsi hiyo so that we don't waste any time. Gechino Samuel namba 3, Jane Moraa Bogita namba 4, Peter Chako Bonjore namba 5, Joash Ombongi Nyagesiba namba 6, then Jason Mokaya Kea. Kindly observe time. Watu wanaenda mbali. People are going far.
1, 2.
I still keep repeating, karibu Pastor Fred, wherever you are. Damaris, Pastor Damaris, wherever you are. You are the chief marshals of the pastors as they come in. Tafadhali tufanye, tusaidiane. Whoever is seeing where they are, waambie muda tuko nao saa 10 bado dakika kidogo. Order Samuel Mauti Nyanchiri wa kwanza, Joseph Atanga Gesuka wa pili, Gechino Samuel wa tatu, Jane Moraa Bogita wa nne, Peter Chako Bonjore wa tano, Joash Ombongi Nyagesiba wa sita, alafu Jason Mokaya Kea namba 7.
1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2.
Harakisheni tafadhali. Marching itafanyiwa tu watakuja hivi wote wamalize wakiketi. Alafu kutoka huko tena hakuna marching. Jitayarishe.
Bwana asifiwe. Praise God. Sitaki mtu hapa. Kama unajua ya kwamba wewe, listen, hii gate, tumia hii gate pande hii tumefunga, tunaelewana? Na sitaki kuona watu wakipita pita hapa. Kamera ni moja peke yake. Sawa sawa? Hiyo mlango. Pastor James, sitaki kuona mtu anatokea hiyo mlango. Sawa? Watu watokee mlango.
1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2.
Bwana Yesu asifiwe.
1, 2.
Bwana Yesu asifiwe.
1, 2. 1, 2.
Women with grey and the white scarves.
1, 2.
Wamama ambao wana uniform za grey, lete ni kutoka nje na umfunge kiremba cha white.
1, 2. 1, 2. Check. 1, 2. 1, 2. Pastor Shukwai.
So nataka kanisa, Kanisa tafadhali. Kanisa, nataka tunanyamaza. Ikiwa uko hapa ndani tunanyamaza ili mawasiliano yaweze kuwa bora. Bwana asifiwe sana. Amen. Na nimerudia nikasema ile mlango sitaki kuona watu wanapitia ile mlango tafadhali. Sitaki kuona watu wanapitia ile mlango. Kama ni mlango watu wanapitia hii. Tunaelewana jameni? Haya, tunaomba tusimame. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru Mungu umbali huu ambao Baba umetuleta. Tunapoanza hii sherehe uweze kuanza na sisi na umalize na sisi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Tafadhali tukae kimya hata wakati maombi yanafanywa tunaongea, and this is a very special occasion. Ordination is not bread and butter. Tafadhali mukae watulivu kabisa. Mkae watulivu kabisa. Wenye officers wenye ambao wanaenda kufanya sherehe hii mwaka huu tunaongozwa na General Superintendent wetu Bwana Lumwagi, Pastor Lumwagi kutoka Bware, tukisaidiana pamoja na General Superintendent wetu wa Highland Yearly Meeting, Pastor wetu Opande, na mimi PC wenu Kennedy Onchiri. PC wa Bware pia Bwana Luwiri kama achaondoka atakuwa na sisi kwa muda mfupi kabla achaondoka. Tumeombewa na kwa hivyo tunataka pastor wa kwanza kuingia Samuel Mauti Nyanchiri. Samuel Mauti Nyanchiri. Ameambiwa akiingia ni kukaa, eh?
Haya sasa, huyo ni pasta wetu Samuel Nyanchiri, ndio anakuja aste aste, sako kwa pako na mama watoto pamoja na familia.
Kuketi. Asante, asante.
Sawa. Bwana asifiwe. Praise God. Nafikiria watakuja watakaa, alafu tutafanya general commitment. Bwana asifiwe. Wacha wakuje kwanza wakae, alafu kuna ile general commitment after that, and then they will be coming in that order. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo watakaa, alafu presiding anakaa nyuma yake. Sawa? Thank you. I just confirm. Next.
Joseph Ata.
Presiding clerk wako wapi? Presiding clerk wa monthly meeting. Clerk wa monthly meeting ile ambayo pastor anatoka, unakaa nyuma yake. Haya, Atanga ndio huyo.
Yes, Pastor Atanga ndio huyo na grupu yake. Mzee wa kazi, pastor wetu, tunakuenzi, tunakuheshimu, akiwa wanakuja pole pole. Wapi vigelegele kwa Pastor Atanga jamani? Gaki, ni leo tu. Mabulende pastor ito. Rituko nageri twaganyete. Atanga oyo moyo. Mabwo. Karibu, karibu.
Huyo ndiye Pastor Joseph Atanga, fuatwa na Pastor Gechino Samuel. Pastor Gechino Samuel afuatwe na Pastor Gechino Samuel. Hayuko karibu? Eh? Ameingia.
Pastor Gechino.
Poroko presiding clerk yuko wapi?
Poroko presiding clerk.
Seven time, seven time. Huyo ndiye Pastor Gechino Samuel ambaye pia ni director wa communications, eh?
Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo.
Clerk wa Kisii Town. Nilisema watu wa kamera, watu wa kamera tafadhali.
Karibu sana, huyo ndiye Pastor Gechino, Director wa Communications.
Wapi clerk wa Kisii Town? Wapi clerk wa Kisii Town?
Musiki, musiki, musiki.
Clerk wa Kisii Town.
Kisii Town. Asante sana, asante sana. This is good. My son Gechino, karibu sana.
Thank you. Samia ameandamana na mama yake, kwa hivyo yeye bado anatafuta. Kwa hivyo
Asante sana. Tunafuatwa na Jane Moraa Bogita. Jane Moraa Bogita. Jane Moraa Bogita.
Presiding clerk ko monthly meeting.
Wanaandamana, wanakuwa watu watatu.
Rigoko.
Msimamizi wa nyumba, alafu na presiding clerk kama yuko msimamizi wake. Huyo ndiye Pastor Jane Moraa Bogita. Jane Moraa Bogita, karibu sana kwa madhabahu. Wakiandamana na ndugu yake Sharon. Wapi msimamizi wa presiding clerk?
Wapi clerk wa Rigoko? Wapi clerk?
Clerk wa Rigoko. Msimamizi wa clerk ya Rigoko. Haya, watano kuingia Peter Jacob Njore.
Semo.
Peter Jacob Njore.
Watu wenye wanapita pita hapo katikati nilikataa, tafadhali.
Mtoke haraka katikati, mjipange kutoka nje.
Wale watu wenye mko hapo katikati. Simamia nani tena? Si wewe enda kuja na Joash. Wewe unafanya nini?
Harakisha Peter Chako Bonjore.
We, Mugwasi. Mugwasi. Semo.
Huu ni wakati mwafaka. Such an event is never repeated. It's a special event.
Haya, twende kazi.
Mfungue njia. Mfungue njia tafadhali.
Tafadhali, tafadhali, sitaki kuona watu wanasimama hapo mbele. Toka kabisa.
Anayeingia maridadi ni Pastor Peter Chako Bonjore kutoka Nyakome. Si mwingine ni Peter Chako Bonjore kutoka
Leo ni leo.
Nyakome. Maridadi sana kweli.
We, nilisema watu wa kamera wewe.
Msifunge njia, wenye kamera mnapeana nafasi, anaonekana. Remember we are live. Remember there is live transmission worldwide. Kwa hivyo peana nafasi waonekane. Kumbuka
Security, security, security.
there is live transmission.
Wapi security?
Huyu si mwingine ni Pastor Peter Jacob Njore, maridadi wetu wa Nyakome, maridadi kabisa, wakiandamana na mama watoto pamoja na presiding clerk wake, maridadi kweli kweli, si mwingine Peter Jacob Njore,
Security. Ah. Eh.
Pastor hodari kutoka Nyakome.
Ah. Ah. Semo.
Asante kabisa, wakiandamana na mama watoto, Mama Lilian. Asante kabisa, furaha iliyoje!
Wapi, wapi, wapi Kilakwa?
Asante sana. Ingia mahali munaketi.
Clark.
This is wonderful.
Hey.
My daughters and sons, asante sana. You look smart.
Hey.
Muko smart kweli kweli.
Haya, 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 haya.
Next, Joash Ombongi Nyagesiba. Joash Ombongi Nyagesiba.
Wapi Joash?
Joash Ombongi Nyagesiba.
Haya. Josh, twende kazi bana. Hiyo ni Getembe.
Hii haina Joash Nyagesiba Ombongi, pasta wetu anayehudumu mle Nyanko.
Eh? Anaweka madoido yote kabisa.
Ni wakati mwafaka, ni wakati muhimu, wakati wa kipekee wake. Kwa hivyo anafurahia sherehe hii kwa sababu inakuja mara moja, haitarudiwa.
Watajuaje? Watajuaje?
Joash Ombongi Nyagesiba ndiye anayeingia.
Wapi security?
Huu ni wakati muhimu sana. Recording
Wapi vigelegele?
mwaka wa 2026.
Wapi vigelegele?
Mwaka uliopita tulirekodi watatu tu peke yake. Tuna bahati tuko na 7 wakati huu. Karibu Pastor Joash Ombongi Nyagesiba. Karibu, karibu, karibu kwa hii ibada maalum ya rekodi. Furaha sana, furaha iliyoje kwa familia ya Joash na monthly meeting ya Nyanko pamoja na Getembe. Karibu sana. Huyo ni Pastor Joash Nyagesiba anashikwa dua kwa maringo kabisa, furaha kuu, wakiandamana na mama watoto pamoja presiding clerk na washiriki wa Getembe pamoja na Nyanko. Very good. Pastor Joash anayefurahia ndoa hii.
We clerk, unaenda wapi tena?
Sherehe muhimu kwa sababu ni ya mara moja.
Presiding clerk. Mugwasi. Unaenda kaa huko nyuma.
Songeni mbele uonyeshwe mahali pa kukaa pamoja na nyumba na presiding wako.
Sawa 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 sawa.
Sasa Atakayefuata kitinda mimba ni pasta wetu mkuu kutoka hapa nyumbani Boitang'are, anahudumu kule Kiamukama.
Emeritus.
Na huyu ni Emeritus Presiding Clerk wetu.
Emeritus.
Emeritus Clerk Pastor Jason Mokaya Kea ndiye anayefuata. Jameni, Presiding Clerk Emeritus wetu Jason Mokaya Kea.
Wapi watu wa Boitang'are?
Hapa Boitang'are.
Wapi watu wa Boitang'are?
Ambaye pia ndiye accounts clerk wetu mkuu shule hii yetu ya Boitang'are. Kwa hivyo ana majukumu mengi sana. Wangapi mnamkaribisha PC wetu kwa vigelegele? Pastor Jason Mokaya Kea. Mwekee wimbo.
Na tena yeye ni Secretary Missions Commission.
Commission.
Emeritus Jason Kea. Watu wa Boitang'are muko wapi? Wapi nduru ya Boitang'are? Wapi nduru ya Boitang'are? Haya, twende kazi DJ. DJ mnatuangusha bana.
Ngojea tu kidogo. Fanyeni haraka. Acha IT nayo. Chia tu kidogo, IT nayo ndio yeye wanang'ang'ana. Haya.
Hey. Bana, usituambie hiyo bana.
Network.
Hey bana. Network inakataa namna gani? Network haiwezi kataa. Twende. Hapana, nani huyo?
Fungueni njia mzee. Mzee, patiwa mahali pa kukaa.
Lazima ngoja, unajua enda hapa, hatuwezi ruka.
Emeritus Pastor Jason Kea. Asante, mwenye anaingia Jason Mokaya Kea, Pastor pia Emeritus Presiding Clerk, pia mlinzi wa vitabu, pesa katika shule yetu ya Boitang'are, pia ndiye secretary wa Mission Commission.
Fungua watu.
Tafadhali mshangilie PC wetu. Shangilia PC wetu.
Security, security. Fungua, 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 fungua. Haya, twende, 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 twende. Haya. Watajuaje bana? Watajuaje?
Anayeingia kwa madaha Jason Mokaya Kea kutoka hapa hapa Boitang'are. Emeritus PC pia
Hey, hey.
Yeye ni pastor.
Alafu yeye ni account clerk wetu hapa shule ya Boitang'are.
Au sio?
Karibu sana Pastor Chason Kea.
Leo ni leo.
Karibu kwa matibabu. Asante, karibu kabisa. Watu wa Boitang'are wako, watu wa Kiamokama wako.
Hebu songa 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 songa. Hey, hey. Hebu songeni tu.
Karibu sana, karibu karibu.
Songa huko.
Mwacheni nafasi aweze kuonekana. Karibu sana Pastor Jason Kea. Karibu kabisa. Karibu kabisa.
Watajuaje bana?
Karibu sana.
Twende. Twende. Twende.
Karibu kabisa.
Twende. Twende.
Ni wakati wako huu.
Twende. Twende.
Asante sana.
Twende. Twende.
Asante kabisa. Asante kabisa. Asante sana. Haya, tutulie sisi wote. Sehemu ambayo tunaingia inataka utulivu mkuu. Inataka utulivu mkuu sababu ni sehemu muhimu kabisa. Haihitaji yeyote kuongea sasa. Sehemu ya marching imeisha. Sasa tumeingia sehemu kuu ile ya kukuja pamoja na Mungu.
Na Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na utulivu, tuwe na utulivu.
Bwana asifiwe. Tuombe. Kanisa, tafadhali wale mnatembea, sasa tumeenda juu kwa mlima, sasa tunataka kutawaza hapa, kwa hivyo hatutaki kuona watu wakitembea. Bwana asifiwe sana. Na hatutaki kusikia watu wakipiga kelele, kwa sababu hawa wanaenda kupewa sheria. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo tuwe watulivu na turuhusu ili tuweze kutoka mapema. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Umewatayarisha hawa baba ambao unaenda kuwaweka wakfu, tunasema ni asante. Asante hata kwa ajili ya yule ambaye anaenda kufanya hii shughuli, tunamkabidhi mikononi mwako. Uanze na yeye na umalize na yeye, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Na Bwana Yesu asifiwe. Hii shughuli ambayo tulio nayo siku ya leo ni shughuli nyingine iliyo shughuli muhimu katika dhehebu la Marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Hapa awali mtu alikuwa anabeba tu Biblia yake na anaingia kazi. But now where the church is, huwezi kuchukua tu Biblia yako na uanze kazi. And for those ones who are seated here, hapa mbeleni, either kuanzia huu mwaka ambao tunaanza ama ule mwaka ujao, hakuna mchungaji ambaye atawekea mtoto wakfu kama hakuwekewa, hakutawazwa hapa. Are we together? Hakuna mchungaji ambaye ataenda kuombea nyumba kama hakuwekewa mkono hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna mchungaji ambaye ataweza sema ya kwamba anatoka Bware na kuja kuhubiri, ameitwa conference Highland na aje hapa na hakupitia hii daraja ambayo mnayopitia. So there are a lot which the church carries with this occasion. Bwana Yesu asifiwe. Na kama utaenda ushike mtoto wa watu ama unabatiza mtoto ama mtu na afe na hukuwekewa mkono, you will be charged of murder. Lakini kama uliwekewa mkono, watasema hii ilikuwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. So without wasting time, the book of Jeremiah chapter 1 verse 5 says, "Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations." Na Bwana Yesu asifiwe. Ile ambayo sitasoma lakini utainakili, you will get them in your minister service book for those ones who are being ordained today. First Timothy, it is a familiar verse, a section. First Timothy 3, 1 to 7, you will just read that one on your own. The qualification of a leader. Bwana Yesu asifiwe. Then we have Acts chapter 20, verse 28, which says, "Keep watch over yourselves and all the flocks of which the Holy Spirit has made you overseers. Be shepherds of the church of God, which he bought with his own blood." Can we say amen? This is now what you should know, friends. You are not entering a position of personal glory. Bwana Yesu asifiwe. You are not entering a position of personal glory. Ile ambayo utasema ya kwamba unajua sasa niwekewa wakfu, mimi ni mtu mkubwa. No. But rather a life of servanthood, following Christ's example. Are we together? You are not entering a position of personal glory, but rather a life of servanthood, following Christ's example. My dear friends, my dear brothers and sisters in Christ, you have been called and found faithful to serve in the pastoral ministry under Friends Church Kenya. Ministry is not a position of honor, but a life of servanthood. You are to shepherd the flock, teach the word of God with sound doctrine, and lead in truth, love, and humility. Can we say amen? Today, before God and this gathering assembly, you will make a solemn commitment to remain faithful to this calling. Remember that the vows you make today are not just before men, but before the Almighty God, who has called you. May you serve with reverence and faithfulness, knowing that one day you will be given an account before Him. Can we say amen? As you make this declaration, let your words come from your heart, for it is not by human strength, but by the grace of God that you will accomplish the work entrusted to you. Can we say amen? So we are now going to the oath. Na nikiangalia tuna kiti kingine pale nyuma akina a witness. Unajua your spouse knows you the way you are in the home, in the community, and in the bedroom. Bwana Yesu asifiwe. But when it comes to the church, for instance, now I am here. I am now in Highland. The person who knows me beyond that one is my clerk. Bwana Yesu asifiwe. So I was expecting a clerk to be there or the vice clerk to present the... Oh. So note that you are going to be recorded today. And in case of any mistake, in case you go astray in your ministry, in your service, then you can be deregistered. Bwana Yesu asifiwe. This is not the final. So you must remain holy until the end. Failure to that, you will be deregistered. And once you have been deregistered, your name will circulate in the Quaker community all over the world. Remember, for those ones who know Pastor Muganda, Muganda went to America. He secured a place in America where he went to serve. But when he reached there, he was asked, are you a registered minister? And it was found that in Kenya we do not register. He was told, my friend, there is nothing. You can do any other job, but not serving. So registration is very important. So we want to make affirmation of calling and obedience to God. Bwana Yesu asifiwe. I would have gone individual, individual after individual, or person to person. But since that one will take a lot of time, we are going to do it in a group. And remember the section which I just read. I said that you must do it as from the bottom of your heart. So if you think that you will go, you might go astray to that, don't respond when I tell you to respond. Bwana Yesu asifiwe. And in fact, you can just fall off from the line and go the other side. There is that room. Because the way you are making, you are not making it to the General Superintendent Bware. You are not making it to the General Superintendent Highland. You are not making it to the Clerk Highland. But you are making it before God who called you. Bwana Yesu asifiwe. So can we stand as we make the vow? The clerk wakae wakiwa wasimame, sio wamesimama.
Wives, remain upstanding. Simama mabibi za mapasta wote.
Clerks wakae tu chini. The first vow. Bwana Yesu asifiwe. Do you solemnly commit yourself to the service of Jesus Christ, knowing that this calling is not by human desire, but by divine appointment? Do you acknowledge that it is God who has chosen you equipped you, and set you apart for the ministry? So you respond, by grace, by God's grace, I do.
By God's grace I do.
2. Do you accept and uphold the core doctrines, teachings, and testimonies of the Friends Church Kenya, remaining faithful to the values of simplicity, truth, peace, integrity, and service? By the leading of the Spirit, I do.
By the leading of the Spirit I do. Twende sote, by the of the Spirit I do.
3. Do you accept the whole scriptures as the inspired, infallible, and authoritative word of God? And will you diligently study, preach, and live according to it, to its teachings? The word of God is my foundation, and by his grace I will.
The word of God is my foundation, and by his grace I will.
And the grace. Good. Will you strive to live a life above reproach, maintaining personal holiness, integrity, and faithfulness to God, your family, and the church? By the help of the Holy Spirit, I will.
By the help of the Holy Spirit I will.
Will you, with the help of God, care for the flock entrusted to you, nurturing them in love, guiding them in truth, and serving them with humility? With the heart of Christ, I will serve.
With the heart of Christ I will serve.
Lastly, will you remain faithful to this call in times of joy and in times of trials? Will you persevere in ministry even when faced with opposition, hardship, or sacrifice? By the grace of God, I will.
By the grace of God I will.
Now we come to the congregation. You can get seated. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twajua kwamba hawa peke yao hawataweza, na tena nyinyi ndio mnawajua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So the church, can we stand, please? Church, you have heard the commitment of these servants of God. Will you support them in prayers, encourage them in their ministry, and stand with them as they shepherd God's people? By grace, by God's grace, we will.
By God's grace we will.
Thank you.
Be seated.
Be seated. It is now my pleasure to have this prayer. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuinama kwa ajili ya maombi. Heavenly Father, you have heard the vows made by your servants today. Strengthen them by your Spirit, keep them steadfast in faith, and guide them from all evil. May they walk in righteousness, lead with wisdom, and serve with humility. In Jesus' name, Amen. Can we all say amen?
And
Thank you. Now we want to commission each and every candidate who is here. Bwana Yesu asifiwe. Remember, even Paul and Barnabas were commissioned. Bwana Yesu asifiwe. And note that this one is not just limiting you within the Highland Yearly Meeting. It stretches you across to Bware, Nairobi, and other yearly meetings across the world. Bwana Yesu asifiwe. So number one, we shall begin it this way. You shall come, and then you kneel, we commission you, and then finally, we shall give you the Bible pin. And then finally, after getting the Bible pin, you sign there, and you will be given the tools for service. Mtapewa jembe la kwenda nalo kazini. And I know from this evening, your work is going to be changed. It will not be like the way it was in the morning. Thank you.
Asante, and by the powers given to me by the Friends Church in Kenya as your presiding clerk, I now present Samuel Mauti Nyanchiri.
With your spouse. Samuel Nyanchiri. Almighty God who calls and equips, Almighty God who calls and equips, we ask for your anointing upon this. Your servant, fill your servant, fill him with the wisdom, courage, and compassion. May he shepherd your people with love and integrity, standing firm with truth and humility. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Where this Bible pin as a sign of your commitment to Christ, may it remind you daily of his sacrifice, your calling, and your duty to serve with humility and love.
the church say amen. Sasa atakuja aweke sign, akisha sign tumpatie badge yake pamoja na vifaa vyake vya kazi. Thank you.
Sasa naingia katika register rasmi ya record.
Bible, Life is, kuna Constitution ya Friends Church in Kenya, kuna Faith and Practice, na Minister Service Book, kuna certificate. Thank you. God bless you so much.
Hiyo ndio ile Biblia tulikuwa tunafunzwa. Ni jana ama ni leo? Ni jana. Next, by the powers given to me by the Friends Church in Kenya, as the presiding clerk Highland Yearly Meeting, I now present Joseph Atanga Gesuka.
Joseph Atanga. Almighty God, who calls and equips, we ask for your anointing upon this your servant. Fill him with his wisdom, courage, and compassion. May he shepherd your people with love, integrity, standing firm in truth and humility. In the name of Jesus Christ, we pray.
And the church say amen.
Wear this Bible pin as a sign of your commitment to Christ. May it remind you daily of his sacrifice, your calling, and your duty to serve with humility and love.
And the church say amen. Asante. Hakuna vigelegele. Tunampatia sasa vifaa vyake vya kazi. God bless you so much. Thank you.
Makofi kwa Joseph Atanga. Asante. By the powers given to me by the Friends Church in Kenya, as the presiding clerk of Highland Yearly Meeting, I now present Gechino O. Samuel.
Kanisa tuchangamkie kwa sababu hii inafanyika tu mara moja in life. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu unapita tu mara moja urudi. Gechino Samuel. Almighty God, who calls and equips, we ask for your anointing upon this service. Upon this your servant. Fill him with wisdom, courage, and compassion. May he shepherd your people with love and integrity, standing firm in the truth and humility. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen.
Amen.
Wear this Bible pin as a sign of your commitment to Christ. May it remind you daily of his sacrifice, your calling, and your duty to serve with humility and love.
The church say amen.
This is your identity which will identify you as one of the Quaker pastors in FCK.
Wapi nduru?
Asante.
Tunampatia sasa vifaa vyake vya kazi. God bless you so much. Thank you.
Nduru, nduru kwake. Shangwe, shangwe, shangwe. By the powers given to me by the Friends Church in Kenya, as the presiding clerk of Highland Yearly Meeting, I now present Jane Moraa Bogita.
Jane Moraa Bogita, Almighty God, Almighty God who calls and equips, we ask for your anointing upon this your servant. Fill her with wisdom, courage, and compassion. May she shepherd your people with love and integrity, standing firm in truth and humility. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen.
Amen, amen.
Wear this Bible pin as a sign of your commitment to Christ. May it remind you daily of his sacrifice, your calling, and your duty to serve with humility and love.
The church say amen.
Say amen. Amen.
Confirm jina yako hapo. Hujakaa hapa. Kaa chini.
This is an identification card to show that you are serving with the Friends Church in Kenya.
Wapi nduru?
Shangwe, shangwe kwa Madam Pastor
Patia sasa vifaa vyake vya kazi.
Jane.
God bless you so much.
Thank you. Shangilieni. By the powers given to me by the Friends Church in Kenya, the presiding clerk Highland, I now present Peter Jacob Njore.
Peter Jacob Njore, Almighty God who calls and equips us. Peter, Almighty God who calls and equips, we ask for your anointing upon this your servant. Fill him with wisdom, courage, and compassion. May he shepherd your people with love and integrity, standing firm in truth and humility. In the name of Jesus Christ, we pray.
Amen.
Amen.
Wear this Bible pin as a sign of your commitment to Christ. May it remind you daily of his sacrifice, your calling, and your duty to serve with humility and love.
The church say amen.
Amen.
Peter, this is your identification card, which shows that you are serving with the Friends Church in Kenya.
Wapi nduru?
Asante. Wapi nduru ya Peter Jacob Njore?
Sasa tunampatia vifaa vyake vya kazi. And God bless you so much. Thank you.
Asante. Asante sana. Asante sana.
Sema unanitoroka bana.
Asante. By the powers given to me by the Friends Church in Kenya as the presiding clerk of Highland Yearly Meeting, I now present Joash Ombongi Nyagesiba.
Joash Ombongi Nyaksiba, Almighty God who calls and equips, we ask for your anointing upon this your servant. Fill him with wisdom, courage, and compassion. May he shepherd your people with love and integrity, standing firm in truth and humility. In the name of Jesus Christ, we pray.
Amen. Church say amen.
Wear this Bible pin as a sign of your commitment to Christ. May it remind you daily of his sacrifice, your calling, and your duty to serve with humility and love. Say amen.
Amen.
Kanisa simseme amen.
Amen.
Confirm bana.
This is your identification, which shows that you are with the Friends Church in Kenya.
Wapi nduru?
Ah, shangilia Joash Ombongi Nyagesiba.
Wapi nduru? Tunampatia vifaa vyake vya kazi. God bless you so much.
Asante sana, asante sana. Shangilieni Joash Ombongi Nyagesiba.
Emeritus.
By the powers given to me by the Friends Church in Kenya as the presiding clerk, Highlands, I now present Jackson Mukaya Kea.
Jackson Mokaya Kea, Almighty God who calls and equips, we ask for your anointing upon this your servant. Fill him with wisdom, courage, and compassion. May he shepherd your people with love and integrity, standing firm in truth and humility. In the name of Jesus Christ we pray.
Amen, amen.
Wear this Bible pin as a sign of your commitment to Christ. May it remind you daily of his sacrifice, your calling, and your duty to serve with humility and love.
Amen. The church say amen.
Amen. Amen.
And this is your identity card for FCK Kenya.
Wapi nduru? Wapi nduru?
Shangilia, shangilia our presiding emeritus.
Tunampatia emeritus wetu vifaa vya kazi.
Vifaa vya kazi.
Mungu ambariki sana. Thank you, God bless. Nauliza watu wa Highland USFW, hata keki hakuna jameni. Ai. Hakuna. Ai, ai. Hata maua hakuna, amkuja na maua. Ai.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sasa, unajua hawa wako katika kiwango kingine. Before we make the final prayer, can you now show them you are behind them?
Kanisa mnaulizwa swali. Ngoja jamaa, ngoja tutafika hapo. Kanisa mnaulizwa mtasimama pamoja na hao. Ukweli? Ukweli ya Mungu. Sawa sawa.
Okay. Sasa watasimama hapa. I want to see before I leave here, I will know that you are going to stand with them. Kindly, candidates, can you line up here? Make a line facing that way.
Check, 1, 2.
And not behind, just across.
In order jameni, vile mlikuja bwana, msipotee parade.
1, 2.
Vile mlikuja, wapi wa kwanza?
1, 2.
Na their spouses.
Najua vitu vinaweza kuwa vingi na viwashinde kubeba.
2. 1, 2.
Okay.
1, 2, 1, 2.
Usiende mbele sana, kaa tu hapa.
1, 2.
Nataka muwe na nafasi vizuri.
1, 2. Check, 1, 2.
Nataka kuona wale wanawapenda. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Damaris. Damaris. Ile wimbo ya Kiluhya, kwenda kurora wa muyanza, kwenda kurora wa muyanza.
1, 2.
Wa muyanza.
Chibasa chiri bali babwate kanga mwaira abasani n'aba erire babe bamanye ko basawani.
1, 2.
Muliniambia you will be supporting them. Now I want to see the action. Wale ambao wamekuja na maua, zawadi, wapi wimbo?
Wapi wale wasichana wa town? Wapi wale wasichana? Kuja weka chorus hapa moto moto. Weka chorus hapa ile mbaya zaidi.
1, 2.
Weka watu wacheze.
Weka.
1, 2.
Weka hiyo chorus hiyo tusikie.
Siku kama hii tena ndani ya maisha yetu.
1, 2.
Waliotubu twende, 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 waliotubu twende, twende, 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 wenye dhambi bye bye, bye bye, wenye dhambi bye bye, wenye dhambi bye, pole pole pole, waliotubu twende, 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 waliotubu twende, waliotubu twende, wenye dhambi bye bye bye, wenye dhambi bye bye, wenye dhambi bye bye, wenye dhambi bye bye, wenye dhambi pole pole pole, wenye dhambi bye, wenye dhambi bye.
Twende, twende. Ai, do, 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 do. Ai. Eh.
Awela, wela, wela. Awela, wela, wela.
Wela, wela, wela.
Awela, wela, wela.
Awela, wela, wela.
Twende.
Magaika Yesu anakenda. Kaika Yesu kakira nakenda. Hallelujah, kakira nakenda. Hallelujah, kakira nakenda. Oh, magaika Yesu kakira nakenda. Kaika Yesu kakira nakenda. Hallelujah, kakira nakenda. Hallelujah, kakira nakenda. Oh, magaika Yesu kakira nakenda. Kaika Yesu kakira nakenda. Hallelujah, kakira nakenda. Hallelujah, kakira nakenda. Oh, mwana mwana jubani kakira nakenda. Hallelujah, Yesu kakira nakenda. Hallelujah, kakira nakenda. Hallelujah, kakira nakenda. Oh, na mwana jubani kakira nakenda. Kaika Yesu kakira nakenda. Hallelujah, kakira nakenda. Hallelujah, kakira nakenda. Omoya mama Yesu kakira nakenda. Yesu kakira nakenda. Hallelujah, kakira nakenda. Hallelujah, kakira nakenda. Yesu mulaiko, Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko,
Yani baba,
Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko,
Yani baba, Kumalale,
Yesu Yesu mulaiko,
Yani baba, Kumalale, Yesu mulaiko, Yesu mulaiko,
Yesu Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko, Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko, Yesu mulaiko, Yesu mulaiko, Yani baba, Yani baba, Yesu mulaiko, Yani baba, Yesu mulale, Yesu mulaiko, Yani baba, mulale, mulaiko, oh Yesu mulaiko, Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko, Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko, Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko, Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko. Twende, twende.
Ay, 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 ay.
Ay,
Bamba,
Ay, roho, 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 roho,
Bamba, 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 Bamba,
roho, roho,
Bamba,
roho,
Shuka,
shuka, shuka, shuka, shuka, shuka, shuka, shuka, shuka, Baba shuka, roho, roho. Ai, twende, twende. Ai, bese, bese.
Mungu wa neema,
Baba wa neema, Baba wa neema, Baba wa neema, Baba wa neema, Baba wa neema, Mungu wa neema, Baba wa neema, Baba wa neema, Baba wa neema,
Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema.
Haya, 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 haya.
Baba wa neema.
Haya. Haya, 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 haya.
Tunaweza keti kidogo.
Haya, haya.
Tunaweza keti kidogo. Let us take our seats. Let us take our seats.
Sawa, sawa. Tukae, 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 tukae.
Tukae tu kidogo, tunamalizia.
Tukae. Tukae.
Tunamalizia, tukae kidogo. Tukae kidogo.
Okay, tuwe watulivu. Tuwe watulivu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanaotembea, we want to finalize. Tupokee hili sala. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini kwa hili ombi. Lord, you have called these servants and they have responded with willing hearts. We thank you for their testimonies and for the work you are doing in their lives. May your spirit continue to strengthen them as they serve. May they remain steadfast in faith, humble in heart, and bold in proclaiming the gospel. We bless them in Jesus' name. Amen. Can we say all amen?
Amen.
The final church. Bwana Yesu asifiwe. Go forth, servants of God, in the power of the Holy Spirit. Go forth in the power of the Holy Spirit. Preach the gospel, care for the flock, and uphold the truth of Christ. May the Lord bless you and keep you. Can you say amen?
Amen.
The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace.
Amen.
May his face shine upon you and be gracious to you. May he grant you peace as you labor in the vineyard.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
Amen. Can we stand for the prayer, the final prayer? Songeni hapa. Tukaweza kuamini kwa sala la misho kwa hawa wapendwa. Mungu wetu aishie milele, twaja mbele zako jioni hii tukisema ni asante kwa jinsi ambavyo umeweza kuwa pamoja nasi kwa siku hii. Baba, tulipoamuka asubuhi hatukujua kwamba ungeweza kutuleta umbali huu, lakini kwa ajili ya mapenzi yako na wema wako Jehova umeweza kutuleta na tumeweza kufika wakati kama huu. Baba, tumekuwa hapa na watumishi wako Jehova, na hao watumishi Jehova na wakabidhi mikononi mwako, ili Jehova ukaweze kuonekania na ukaweze kuwatawala, ukainua na ukawabariki wanapotoka mahala hapa, wanapoanza maisha mapya, kama wale ambao wameweza kuchukua hatua ya kutumikia katika hema lako. Yesu mwana wa Mungu, tunaita jina lako tukiomba Jehova ukaweze kuandamana pamoja nao. Wacha uwepo mtakatifu ukaweze kushuka ndani ya roho zao, ukawazingira na uwepo mtakatifu na ukafuniki na damu ya mwanao Yesu Kristo. Wanapoenda kuanza huduma huu Jehova, ukazidi kusimama pamoja nao. Baba, nakabidhi familia zao mikononi mwako, nakabidhi huduma wao mikononi mwako. Wacha mapenzi yako yakaweze kuonekana katika huduma wao na katika familia zao, na hata katika maeneo watakao kuwa wanakifanya kazi. Na unapotenda Jehova, tazidi kulisifu na kulishukuru jina lako kwa kwendo Mungu wetu. Baba, naomba haya yale ambayo naweza kuomba, Roho Mtakatifu akazidi kuniombea. Ni katika nsabu Yesu Kristo mtakuamini.
Amen.
Amen.
So much.
Can we stand here? Give them final blessing.
Yeah. Kuja tu. Clerk.